Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori safi ambayo tunakuletea mezani ni kuhusiana na billionea mmoja anayetokea kule katika mkoa wa Arusha. Huyu si mwingine ni Laizer. Laizer ameingia kwenye trending kubwa sana. Tunamuona ni billionea ambaye ameweza kupata mafanikio baada ya kuuza jiwe la tanzanite. Ukiachana na issue hiyo, basi tumeona watu wengi wameweza kumsogelea billionea huyu na ameweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii katika nchi ya Tanzania. Lakini fahamu kwamba tulimwona billionea huyu alikuwa na interview siku ya jana na Millard Ayo na kwamba alifunguka kwamba ana wake wanne, pia ana watoto 30. Lakini unavyoambiwa kuna picha moja ina trend sana katika mitandao ya kijamii tukiongelea Instagram, Facebook, kuhusiana na billionea huyu. Ifahamike kwamba kuna ukweli kwamba billionea mpya wa Tanzania Senior Laizer ni mume wa wake wanne na anaishi nao wote kwenye eneo moja akiwa amewajengea nyumba huko Mererani, Manyara, Tanzania. Baada ya kutangazwa billionea mpya katika nchi ya Tanzania baada ya kuuza madini ya tanzanite yenye thamani ya bilioni 7.8, mitandao mbalimbali iliripoti kwamba mmoja ya vitu vilivyofanywa ni kuongeza mke wa tano, na kama inavyoonekana kwenye picha hii ambayo imesambaa sana katika mitandao. Lakini billionea huyu akaweza kufunguka na kusema kwamba hiyo picha mwenyewe aliiona, lakini ameshangaa na kusema kwa nini watu wanamfanyia hivyo, lakini yeye akitaka kuongeza mke wa tano ataongeza tu kwa sababu kabila lao linaruhusu, kabila la Kimasai. Tunamwona ana watoto wa 30, pia ana wake wanne na wote anaweza kuishi nao na wote wameridhika. Lakini watu wengi baada ya kuona akapata utajiri wakaanza kumwekea watoto warembo kama inavyoonekana hivi. Yeye mwenyewe ameona na kucheka sana, na akaulizwa, je, una account ya Instagram? Akasema Instagram haingiagi, lakini anaona kwenye account za watoto wake, lakini smartphone anayo, lakini account ya Instagram hana. Yeye anaonaga kwenye picha za watoto wake ambao anaishi nao pale Mererani Arusha. Lakini ukiachana issue hiyo, tumemwona binti huyu ameweza kutrend sana kama kawaida Laizer unajua ni billionea na kila mtu anawish kuwa naye. Pia tulimwona Lulu Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kujiposti kwamba anaitwa Lulu Eliza. Umeona mambo hayo, ni kwamba kila mtu anatamani kuwa na star huyo ambaye kwa sasa ana mabilioni ya pesa. Ukiachana hiyo basi tumemwona Tunda naye pia anajiita Tunda Laizer, umeona eh? Lakini Laizer tunamzungumzia hapa sio Laizer wa kutengeneza mabiti, basi ni Laizer kule Mererani Arusha ambaye ni tajiri kabisa, ambaye kila mtu anatamani kuwa naye kutokana na utajiri aliokuwepo nao wa bilioni 7.8, na tunamwona ni mchimbaji madini ambaye madini yake yameweza kuwa ni gumzo kubwa sana katika nchi ya Tanzania. Pia ni madini ambayo yana ukubwa mkubwa ambayo hayajawahi kupatikana katika nchi ya Tanzania, na tunaona kwa sasa yamepatikana kutokana na Laizer kuchimba madini yao. Lakini ndivyo hivyo unavyoambiwa, kila mtu kwa sasa habari ya mjini ni Laizer na kila mtu anawishi kuwa na Laizer kwa sababu ni mmoja kati ya wachimbaji madini ambao wanafanya vizuri sana na ameweza kufanya kitu kama hiki, na tumeona picha ya mrembo huyo ikitrendi. Asante kwa kuwa nasi, tunachokusihi tu ni usubscribe, pia usisahau kucomment, kulike na kushare video zetu. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.